Johnson Sakaja ameachiliwa huru na mahakama baada ya kulipa faini ya shilingi 15,000. Sakaja ambaye alifikishwa katika mahakama ya wazi eneo la Kasarani alikubali kosa la kukiuka maagizo ya kafyu siku ya Ijumaa alipokamatwa usiku wa manane akibugia mvinyo katika eneo moja la burudani hapa jijini Nairobi. Akitoa uamuzi wake, hakimu mkuu Roselyn Onganya alisema anatambua kwamba ilikuwa mara ya kwanza kwa Sakaja kupatikana na hatia licha ya yeye kutakiwa kuwa katika mstari wa mbele kwenye uwajibikaji kama mwenyekiti wa kamati inayoongoza kukabiliana na janga hilo. Sakaja alijiuzulu kwenye kamati hiyo baada ya kupatikana na hatia.
Court appreciates that he has stepped aside from the position he holds in a vital committee on the coronavirus.
I just appreciate, I feel very touched by the solidarity and the understanding. We're all human beings. And I want to thank my brother Mutula, Khaminwa, Soweto, the entire legal team and everyone who's been here.